Bodi ya maji ya bonde la Wami/Ruvu imetoa mwezi mmoja kwa watumiaji wa maji ya chini na juu ya ardhi, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya usambazaji wa maji na usafi wa mazingira, viwanda, nyumba za kulala wageni na vituo vya mafuta kuhakikisha wanalipia ankara zao. Afisa maji kutoka bonde hilo Simon Ngonyani amewaambia wanahabari Dar es Salaam wametoa agizo hilo kwa vile wanashindwa kutimiza wajibu wao wa kutunza vyanzo vya maji. Tupate taarifa zaidi.
Uongozi wa bodi ya maji ya bonde la Mto Wami au Ruvu umesema kuwa kwa kawaida ada hizo zinatakiwa kulipwa kila mwanzoni mwa mwaka wa fedha, lakini wengi wamelimbikiza madeni. DAWASA ni miongoni mwa mamlaka yenye deni kubwa linalofikia shilingi bilioni 1 kutokana na kupata huduma kutoka bonde la Wami au Ruvu.
Tuna watumiaji wadogo na wakubwa. Tunapoongelea watumiaji wakubwa ni pamoja na hizi mamlaka za maji mjini, yani Chaliwasa, Moruwasa, Duwasa na DAWASA. Sasa katika wengine malipo tunaenda vizuri, tunawashukuru kwa kweli na salamu ziwafikie hizo mamlaka zingine. Lakini inapofika habari ya DAWASA, hawa watu wali neglect kulipa, tunawadai zaidi ya 1 point something billion.
Katika hatua nyingine, wachimba visima wote na watumiaji wa maji ya visima bila kibali wametakiwa kufika katika ofisi za bodi hiyo ili kupata kibali cha kutambuliwa, hatua itakayofanya bodi hiyo kupata stahiki yake.
Niombe kwamba ifike mahala kwamba natoa wito tena kwa mara nyingine, ijapokuwa sasa tunaenda kwenye utekelezaji wa sheria, kwa sababu sheria hatuwezi kuanza kujadiliana nayo, hatuwezi kunegotiate sheria, ni utekelezaji, ni compliance tu, kwamba wenzetu wa visima Dar es Salaam, kila mtu mwenye kisima, jamani, najua wako wengi tu ambao hawajawa registered, wafike katika ofisi ya bonde au ofisi ya bodi maji Wami/Ruvu Dar es Salaam, kwa wale wa Dar es Salaam hapa, waje tuwatambue, tuwarasimishe ili tuweze kuwaratibu. Sasa kila mtu akiwa anataka tu yeye atoe maji anapotaka yeye anatoa maji, madhara yake ni makubwa sana. Kwanza tutegemee sasa, cha kwanza tutegemee sasa kwamba majengo yetu makubwa tunayoyaona yatafanya nini? Yatatitia.